Mimi ndio mfiwa wa mtoto wangu Anania Shibanda. Ni usiku wakati tumelala, wamekuja kutuamsha, wakasema kuna mtoto wenu anaumwa. Tukaenda tukawa tunakimbia, ndio tukakuta huku watu wanafukua wamejaa, wamepigiana simu.
Tulikuwa tunawaokota hapa wakati udongo umesha yenyewe likakatika likaangukia huko. Hapa ni kulikuwa na mlango hapa. Nipigia simu akasema, jamani, mkimbie huku kuna jamaa gema likamwangukia nyumba ikadondoka. Maanake walikuwa wanaenda kwenye TANAPA kule kule milimani, ndio akawa anawahi kuja kumwamsha. Ndio tukawa tunakimbia kwenye tukio, tukakuta gema limemfunika jamaa, tuseme marehemu wanne. Toa hapa, tulipowatoa tukaweka hapa, na tukawa tunasubiria watu wengine waje washuhudie tukio.
Sema tu barabarani huko tukawa tunakimbia, fika njiani ni kwa shemeji yako. Fika kule tukakuta watu wamejaa, wameopoa maiti zipo pale zimelala, tukawa hatuna cha kufanya.
Marehemu hajaacha hata mtoto mmoja. Kwa hiyo ameondoka mke wake na mtoto mmoja, na mtoto mmoja ambaye alikuwa azaliwe kabla ya kama wiki moja. Tunaomba kwamba serikali itusaidie, miundombinu ni usumbufu. Yaani tunaomba barabara hazipitiki. Kwa hiyo tunaomba ombi. Kwa mfano kama maafa haya yanatokea, utakuta mawasiliano hamna. Kwa hiyo watu waliokuwa wanatoka mbali walikuwa wanashindwa kufika kwa wakati.
Pole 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 pole, poleni sana, poleni sana, asante sana, pole, asante, poleni sana. Kazi ya Mungu mama haina makosa. Sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Poleni sana, pole, poleni sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante. Haya, poleni, poleni.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.